Developed.
Tobias Chanji, KTN.
Turudie taarifa za utekaji nyara wa kiholela wa Kenya ambapo kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah na mwenzake wa wachache Junet Mohamed wametoa changamoto kwa mamlaka kuwakamata wanaotumia mtandao vibaya kwa mujibu wa masharti ya sheria ya utumiaji mbaya wa kompyuta na uhalifu wa mtandao wa mwaka 2018. Wakizungumza huko Bungoma, viongozi hao wamedai hayo ni makosa ya jinai katika sheria za nchi na hayafai kutumika kwa manufaa ya kisiasa.
Yangu itakuwa ni kuchallenge DCI. Kama iko watu wamefanya makosa ya misuse of computers and cybercrime, arrest them and make it public that you have arrested people and take them before courts of law so that it becomes a deterrent to those who are misusing computers, artificial intelligence, not only to insult and to do very uncouth things, very uncivilized things. Na niwaulize pia vijana wetu, tukuwe na heshima. Hata kama huniheshimu mimi kama kiongozi, heshimu familia, heshimu watu na jamii ambazo hao viongozi wanatoka kwake.